Shukran za dhati mpenzi mtazamaji wa TV Magharibi. Kipindi kilicho hewani kwa sasa huwa ni makala ya afya yako, ikitambuliwa kuwa afya yako utajiri wako. Na hii leo katika makala yetu tunaongelea ugonjwa wa ukambi ambao unajulikana kama measles. Tunataka kujua mengi kuhusu ugonjwa huu, athari zake na mengi mengineyo. Na hii leo mgeni ambaye atafanikisha makala haya ya kuzungumzia ugonjwa wa ukambi si mwingine ila ni Victor Shirama. Karibu Bwana Shirama, karibu katika TV Magharibi.
Asante sana, nashukuru kwa mwaliko huu.
Asante.
Asante pia.
Sasa tunataka kuzungumzia ugonjwa wa ukambi, haswa tukianza tu kwa mtazamaji ambaye haelewi ukambi. Je, unaweza kumfafanulia ukambi kuwa ni ugonjwa upi?
Asante sana kwa swali hilo, lakini pengine kama sijaelezea ukambi ni nini, ningependa kuchukua nafasi hii na kushukuru haswa kuja mahali hapa angalau tu kuangazia mambo haya ya ukambi. Ukambi unavyojulikana ni ugonjwa ambao unajulikana na watu wengi kiasi cha kwamba kuwa siku hizi watu hawataki kuongelea, na inapofika mahali ambapo kuwa kuna jambo ambalo watu hawataki kuongelea inakuwa ni kama dangerous, sababu wakati mwingine wanajifanya wamejua ninarudi nafanya nini, inawaathiri. Nikirudi kwenye swali lako ni kwamba ukambi ni ugonjwa wa kuambukizana ambao huwa mara nyingi unaathiri watoto wadogo na unashika ngozi na respiratory infection, ambapo utapata kuwa ugonjwa huu huwa unaletwa na virusi. Kuna aina fulani ya virusi ambao wanaleta ugonjwa ambao inasababisha magonjwa kwa watoto wadogo. Haswa nataka niseme kuwa mara nyingi wale ambao wanaathirika ni watoto wadogo, ingawaje hata watoto wazima wanaweza kuwa wakaja wakaambukizwa.
Hivyo unamaanisha kuwa ukifika kiwango fulani, umri fulani, huwezi kuishikwa na huo ugonjwa wa ukambi?
Sijamaanisha hivyo. Kile kitu ambacho namaanisha ni kwamba mara nyingi utapata watoto wadogo ndio wako prone kwa ugonjwa huu wa measles. Lakini hata hivyo nilivyotanguliza mara kwanza kuwa hata watu wazima wale ambao haswa wale ambao hawakuendelea zile chanjo wakiwa katika umri, sababu kuna chanjo ambazo watu wanapewa akiwa mtoto mdogo. Ikiwa alikosa zile chanjo akaziruka, anapokuwa mkubwa na mara nyingi pengine aende mahali ambapo kuna magonjwa yamezuka ya ukambi, pia huenda akamshika hata kama ni mtu mkubwa. Kwa hivyo hatuwezi tukaweka kwenye box tukasema kuwa ni watu wa umri huu na umri huu ambao wanashikwa na ugonjwa huu.
Victor, umesema kwamba ugonjwa wa ukambi, mtu akienda mahali ambapo ugonjwa upo unaambukizana.
Naam.
Lakini kabla ufike hiyo kiwango ya kuambukizana, nini haswa huwa ni chanzo cha ugonjwa huu?
Kilicho ambacho nimesema mara ya kwanza ni kwamba ugonjwa huu huwa una chanzo chake ni virusi, ambapo virusi hivi vinapoingia kwenye mwili wa mtoto na hasa vinapatikana katika makohozi na makamasi ya mtoto mdogo. Kwa hivyo ikiwa mimi sina na wewe unao, alafu tuguzane ama niguze yale makohozi na kamasi ambayo ina vile virusi, pia mimi nitapata. Kwa hivyo utapata watu wazima ambao wanaenda maeneo ambayo yana ugonjwa huu, hata kama hana ule ugonjwa na ni mtu mzima, wanapopumua hewa sawa na wale ambao wana yale maambukizi, pia inafanya nini? Inamchukua moja kwa moja. Sijui kama umenielewa hapo.
Kwa mgonjwa, mtu aliye na ugonjwa wa ukambi tayari, hiyo measles, je, ni madhara yepi anaweza kukumbana nayo?
Mtu ambaye ameathirika na magonjwa ya tayari na ana ule ugonjwa kwenye mwili, kama vile magonjwa mengine yalivyo, kuna madhara yake, na baadhi ya madhara ambayo yanasababishwa ama mtu ambaye ana ugonjwa wa ukambi ambaye anapitia ni kwa mfano, ikiwa ni mtoto mdogo, nikilenga sio upande wa watoto wadogo, madhara kwa watoto wadogo ni kwamba utapata mtoto kama huyu huenda akawa affected mentally, akili huwa inaenda na mdhuru akili. Unapata pia inachangia katika kuambukiza magonjwa mengine kwenye mtoto huyu kama vile pneumonia. Alafu utapata pia mtoto kama huyu kikohozi akiishi, alafu katika mwili wake huwa kuna vipele ambavyo vinatoka vikitoa maji. Vipele hivi vinapotoka na kutoa maji huwa ni uchungu sana kwenye yule mtoto. Kwa hivyo alafu utapata pia kwenye mtoto huyu akiwa katika ile hali, haswa mara za kwanza kwanza kama baada ya maambukizo, utapata kuwa mwili joto huwa liko juu kuzidi kile kiasi cha kawaida ambacho binadamu anafaa kuwa nacho. Kwa hivyo ni baadhi ya madhara ambayo yanamdhuru yule mtu ambaye ameambukizwa na ukambi.
Umeelezea madhara kwa watoto tu, na awali ulikuwa umesema ugonjwa huu unaambukiza hata watu wazima. Je, watu wazima hawa hawana madhara?
Vizuri sana. Si eti watu wazima waathiriki. Kile kinachofanya naangazia watoto haswa, utapata kuwa kwa asilimia kubwa ukambi huwa unadhuru watoto wadogo. Kwa mfano hapa nchini ukiangalia, hamna mahali ambapo umeona wakisema watu wakubwa ama katika zile kampeni wakisema watu wakubwa waende wapate chanjo ya ukambi. Mara nyingi ni watoto wadogo. Na watu wakubwa watapata ukambi Ni asilimia chache sana kidogo ambapo itakuwa pengine aliruka vile viwango, na si eti kila mtu kama hakupata chanjo huenda akapata ukambi baadaye, lakini kwa baadhi ambao waliruka na wakaenda sehemu ambazo kuna ule ugonjwa huenda wakapata. Ndio unaona sana angazia watoto wadogo, sababu huko ndo wana madhara sana na dhuru wao kuliko watu wakubwa. Lakini vile vile pia ningependa kusema ama kurekebisha kuwa madhara haya, iwe ni mtoto mdogo ama mtu mkubwa, madhara ni yale yale, sababu kinga ambazo ziko mwili ambazo hakuzipata wakati alikuwa mdogo ni zile zile ambazo zinakosekana akiwa mkubwa. Kwa hivyo yale madhara yakija yanamlenga vile vile, haijalishi umri.
Mara nyingi akina mama huwa hawazingatii kupeleka mtoto kupata chanjo. Hata watu wakipita wakitangaza kuwa watu waende chanjo, sana sana akina mama wengi hawapeleki watoto. Je, ni umuhimu upi upo katika kupeana chanjo ya ukambi?
Na nashukuru sana kwa swali hilo, haswa mkisema hayo ndio imenipa changamoto haswa kuja mahali kama hapa, sababu katika magonjwa ya ukambi na magonjwa mengine, ingawaje leo tunalenga ukambi, utapata kuwa watu wengi huwa wanachukulia kuwa jambo hili limekuwa pale, ukambi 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 umeimbwa, kuwa mtu anaona ni swala ama masuala ya kawaida, lakini kiasi ni kwamba lina uzito fulani. Ikiwa mama atakosa kumpeleka mtoto katika chanjo hizi, haswa yale madhara, kama vile nimesema mara kwanza nikasema, ikiwa mtu mkubwa hizi chanjo hakuzipata akiwa mtoto mdogo, huenda madhara yakampata siku za usoni. Kwa hivyo kitu ambacho kingerekebishwa ama kikakingwa akiwa mtoto bado ni mdogo na mama, kikaja kikadhuru mtoto wapi baadaye. Kwa hivyo chanjo hizi ni muhimu sana. Mama, kwenye vyombo vya habari kama hizo tunavyotangaza, kama mama umesikia kuwa kuna chanjo na mna mtoto ambaye amefikisha ule umri wa chanjo, tafadhali nenda ufanye nini? Mtoto akapewe chanjo, sababu ni kitu kidogo na mara nyingi ni bure, hakina gharama, ambapo ukikipuuza baadaye kitakuja kuwa na nini? Na gharama. Pengine kwa wale ambao, kuna wale ambao hawapeleki mtoto chanjo sababu hajapata ile information, wale pengine unaweza wasamea, ingawaje ikija kwenye madhara itamdhuru hivyo hivyo, haitaki kujua kama alijua ama hakujua. Kile kibaya sana ni wale mama ambao anajua kuna chanjo, wameambiwa, wameelezewa na bado achukue hatua ya kwenda kwenye chanjo. Kwa hivyo ni muhimu sana wale ambao wanatusikiza kuwa chanjo ya mtoto haswa kwenye mambo haya, masuala ya ukambi, inapotokea na mtoto ambaye anastahili ile chanjo, ni afadhali aende amalize. Ni kitu cha muda mchache tu ambacho kitakuja kumzuia madhara mengi siku za usoni.
Umesema mama anafaa apeleke mtoto anayestahili kupata chanjo. Je, ni mtoto yupi huyu ambaye anastahili kupata chanjo? Ni umri upi?
Mtoto ambaye asante sana kwa swali hilo. Haswa ningependa kusema kuwa umri wa mtoto ambaye anafaa aende katika ama kuhudhuria zile chanjo za watoto wadogo hasa kwenye ugonjwa wa ukambi katika nchini Kenya saa hizi ni kuwa mtoto asipite miezi 9 kabla hajapewa, kuna chanjo inaitwa anti-measles. Kwa hivyo mtoto huyu akiwa akifikisha miezi 9 na siku kadhaa ama kama zinakaribia pale, mama mbebe moja kwa moja ampeleke wapi? Katika kituo ampatie chanjo. Hii haswa ni mama huwa ameelezewa mapema, sababu kuna hatua ambazo mtoto akiwa mdogo anatembelea kwenye kliniki, anaambiwa hii atapewa wakati huu fulani, wakati kama huu akifikia. Na ikiwa mtoto hakupewa katika ule umri ule na anataka kwenda mahali, kwa mfano utapata watoto ambao hawajafikisha umri wa miezi 9 na pengine wazazi wanataka kutoka nao kwenda mahali fulani, na kule ambapo wanaenda kukakisiwa kwa kunaweza kuwa ni ukambi, huwa wanaenda kwenye vituo vya afya wakapewa, kuna aina ya chanjo ambayo inaweza pia wazuia kwa kile kipindi ambacho atakuwa huko. Alafu pia katika watu wakubwa tumesema kuwa kuna wale ambao waliruka vile viwango vya chanjo, na wewe ni mtu mkubwa na ukaja ukaenda mahali ambapo kuna maeneo pale, pia kuna aina ya chanjo ambayo inapewa watu wakubwa, ingawa nayo sasa ni ya muda mfupi kwa kile kipindi ambacho kuna outbreak ya ule ukambi mahali pale. Kwa hivyo utapewa, alafu unapoenda mahali pale yale madhara, una madhara hayawezi yakakupata. Lakini ile muhimu sana, ikiwa mtoto atapewa chanjo ya ukambi akiwa katika ule umri ambao unastahili, huwa imezuia mambo mengi sana.
Shukran sana kwa muda wako.
Asante sana pia mimi nashukuru kunipa angalau ni muda niangazie masuala ya ukambi.
Karibu tena.
Asante.
Mtazamaji, nina wingi wa tumaini kuwa umesoma jambo moja au mawili kulingana na ugonjwa huu wa ukambi au measles. Kwa mengi zaidi, zidi kutazama TV Magharibi, makala ya afya yako, ili tuelimishane. Nimekuwa wako Mercy Nandoli, na hadi wiki ijayo, jioni njema.